Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko imesema itawachukulia hatua wafanya biashara ambao wanapandisha bei za bidhaa zao kwa itikadi za kisiasa, ikiwemo kuwafungia leseni za biashara zao kwa muda wa mwaka mmoja. Tupate taarifa zaidi.
Huko nyuma wanafungiwa.
Waziri wa wizara hiyo Balozi Amina Salum Ali ameeleza hayo wakati akijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Viwe aliyetaka kujua hatua gani inachukuliwa na serikali kwa wafanyabiashara wa Pemba ambao wanapandisha bei kwa misingi ya kisiasa. Amesema kumejitokeza tabia kwa wafanyabiashara kisiwani Pemba ambao wamekuwa wakipandishia bei wananchi pale wanapobaini kuwa wana itikadi ya chama fulani.
Yangu umesikia habari hizi kwamba kuna wafanyabiashara kwanza wanawazuia hawauzii bidhaa wanachama wa CCM, lakini pia wanapokuwa wanawauzia kule ambapo wanalazimishwa kuuza wanapandisha bei bila kufuata bei elekezi ambayo tumewapa. Ningependa niwahakikishie tu kwamba taarifa hizi zimezipata na kuwa wilaya wanachukua hatua, lakini pia niseme kama waziri wa biashara, viwanda na masoko, tutafunga leseni za wafanyabiashara.
Wakati huo huo, Wizara ya Afya imesema kuwepo kwa uhaba wa dawa katika vituo vya afya kunatokana na uhaba wa fedha kutoka serikalini na kwa washirika wa maendeleo. Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Harusi Saidi Suleiman amesema hayo wakati akijibu swali la Mheshimiwa Jaku Hashim Ayubu aliyetaka kujua upatikanaji wa dawa vijijini.
Serikali kupitia Wizara ya Afya, na kwa sababu ya kuliona tatizo hili la upungufu wa dawa na kwa kuwajali na kuwathamini wananchi wake, imeamua kuunda kamati maalum kwa ajili ya kuongea na kupanga na washirika wa maendeleo ili kuona tatizo hili linaondoka.
Mimi ni Omar Ahmed Mcheju wa Shirika la Utangazaji Zanzibar.